Naitwa Mwenyegoha Mwinjuma Minchumu wa Kibada hii. Toka mwaka 1951 nimezaliwa hapa kwetu. Kwa hiyo katika wazazi wangu kufariki, kuna maeneo walituachia sisi watoto. Mpaka sasa hivi tumevamiwa na kujenga na kubomolewa nyumba yangu na kujenga miukuta na nini, lakini waliovamia hapa wanaitwa kina Msele au kama watatu kama wane, lakini wapo hapa. Manake walikuja wengi wakapanda juu jana tarehe 18, 19, tarehe 19 wakabomoa nyumba yangu na wakaiangusha chini. Vitu vyangu vimewekwa katika mwembe uliokuwa uwanjani kwangu ambao vipo hapo vinaonekana. Kwa hiyo mimi sina mengi sana ya kuzungumza kwa sababu haya maeneo ya asili na maeneo haya ni ya kwetu sisi. Kwa hiyo nimevamiwa kwa maonevo tu. Kwa hiyo ninachokiomba hapa mimi msaada katika serikali kuu ambaye inisaidie, tukianzia rais mwenyewe mpaka waziri mkuu na wengine ambao chini yake waliokuwa kama wao ambao wenye kuweza kuyafanya mambo haya. Kwa hiyo ninachokiomba ni hicho, mimi sina la zaidi. Nimepata hasara kubwa sana kwasa kuvunjwa nyumba yangu. Jana nimelala hapa mkoroshoni hapa. Nimelala hapa mpaka asubuhi, nimekaa hapa nikalia sana asubuhi hapa. Vitu vyangu ambavyo vilivyopotea, nyumba yangu kwanza ina thamani yake. Hii nyumba ya asili, alafu ina thamani kubwa tu. Nilijengea udongo na mimi mwenyewe nimeikarabati, ina sementi ndani na kila kitu. Ina umeme, nilikuwa nimeweka umeme wa sola, lakini yote imeondolewa, hiyo imewekwa chini. Kwa maana hiyo thamani yake inaweza hata kuchukua kama milioni 10 au 15. Umeona bwana? Kwa hiyo ndani mwangu mlikuwa na vitanda vyangu na makabati yangu, mlikuwa na nguo zangu. Mpaka sasa hivi nguo zangu zinapigwa jua pale, wala mimi sielewi jinsi walivyonifanyia hawa jamaa, na wala siwatambui na hawana kibali chochote walichokipata huko, wala stop order yoyote kusema kwamba waniletee au notice yoyote kwamba ya muda gani. Mimi hawakuniletea vitu hivyo, wamekuja tu kihuni kihuni tu, wamekuja wahuni, wamenivunjia nyumba yangu, wamepanda juu na mimi mwenyewe nikiwa ndani hapo, mpaka nikaona watanidondoshea hawa, nikatoka nje nikakaa. Kwa maana hiyo kitandani peke yake nilikuwa na fedha zangu, pesa za wanafunzi na mwanangu mjukuu wangu anakaa Morogoro. Bwana, sasa hivi atakuja huko, shule zitafungwa na nini. Sasa pesa ile nimeiandaa kwa mwanangu kama milioni 10 hivi. Umeona? Kwa mwanangu yule akija hapa achukue aende zikamsaidie kule aliko, sio kwao, yupo tufanye boda. Kwa hiyo mimi ninachokizungumza kwamba vitu vyangu vingi na vitabu vyangu vipo hapo, nimekula hasara mpaka nani kuku wangu sasa hivi siwajui wako wangapi, wapo hapo na wanalialia hapo, wapo na wanawasukuma sukuma tu. Kuna bata hapo, si chini ya bata 15, sasa sijui wako wangapi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ninachokiomba serikali hii kama inajali wanyonge, hasa kama mimi, kwa sababu sina la kufanya lolote, hata kumtia mtu kibao nimeshindwa, kwa sababu wenzangu watemi wakubwa wanene, wana matumbo makubwa tu. Kwa hiyo ninachokiomba mimi, Mheshimiwa Magufuli, ulipo popote, kama upo Chato, kama upo hapa Ikulu hapa, kama uko Dodoma, mimi naomba unisaidie, pamoja na waziri mkuu wako anisikie, pamoja na wengine waliokuwa mmewapa madaraka kama nyinyi ya kuweza kutumbua tumbua, basi na hili nalo nikiwa kama nina makosa basi mimi nihukumiwe hata kunyongwa, sawa sawa. Lakini jinsi nilivyoonewa hapa, hakuna chochote ambacho, kwanza huo mradi wenyewe umekuja kihuni kihuni tu mpaka sasa hivi. Mimi na uwezo wa kusimama popote na na uwezo wa kutaja chochote kile ambacho kinachojiri kuhusu jambo hili, na kama nikishindwa basi mimi niko tayari kuhukumiwa lolote lile. Hawakuja na stakabadhi yoyote, wala hawakuja na barua yoyote, na wala hakuna notice yoyote walioniletea mimi kutoka mahakamani au kutoka polisi au kutoka kwa mkuu wa wilaya au kutoka kwa mtendaji wa kata au wa mtaa. Hamna. Wamefika wameanza kubomoa, mzee sijui tunabomoa, muda sawa. Na hata hivyo huko nyuma walikuja Wakanivamia ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2020. Malalamiko yangu nafikiza mpaka kwa Rais John Pombe Magufuli ili anisaidie jinsi nilivyo hapa na familia yangu iko hapa nyuma. Watoto wangu wamenizunguka hapa, mimi baba yao nimeshafanyiwa kitendo ambacho hakiwezekani na mali zangu zote ziko ovyo, mpaka kuku siwajui walipolala, mpaka bata wangu wote wamekuwa ovyo ovyo tu. Kwa hiyo ninachokiomba Mheshimiwa Rais au Waziri Mkuu unisaidie katika hili, kwa sababu mimi ni mwananchi, si mtu wa nje kutoka Somalia au Ethiopia, hapana. Mimi ni mwananchi wa hapa na kabila langu la Wazaramo. Kwa hiyo nipo hapa, ninachokiomba mimi mnisaidie kuhusu habari zangu hizi.
Mimi eneo ni la kwangu, eneo ni la kwangu na namiliki kihalali, ila huyo mzee nafikiri mwenyekiti ana historia ya huyo mzee. Huyo mzee anazuia watu wengi hapo wasijenge maeneo, sasa sababu sielewi. Muulizeni huyo mzee kama ana document ambayo ya kumiliki hapo awape.
Okay.
Ndio.
Sasa mkuu, hapa tunaonyesha kuna nyumba imevunjwa ambayo mzee alikuwa anakaa. Pengine labda taratibu gani zilitumika au go ahead gani ambayo ulikuwa nayo wewe, mamlaka ya kiserikali au kimahakama yalikuruhusu wewe uweze kuvunja? Na tunaona kuna gari lake ambalo anamiliki limetolewa kwenye eneo lake la uwanja. Mbali na hivyo, mpaka sasa hivi ujenzi unavyoendelea, tunaona kuna vitu ambavyo ni vya mzee viko ndani ya eneo ambalo wewe unadai ni la kwako. Hili swala wewe unalizungumziaje?
Mimi sijajenga kwenye eneo la huyo mzee, mimi najenga kwenye eneo langu. Kama labda anaona kama kuna mahali ameona ametendewa vibaya, anaweza kuchukua tu hatua zote zile, haki itajulikana.
Okay, kwa hiyo nyumba iliyokuwa inavunjwa hakuwa anaishi yule mzee ambayo
Hapana, ni banda alikuwa anafanyia mambo ya uganga hapo,
alikuwa anafanyia mambo ya uganga.
ya uganga, hakuna mahali alikuwa anaishi hapo. Ni banda lilikuwa libanda bovu, ndio hapo alikuwa anabulia bulia watu kama uganga ya kienyeji.
Kwa hiyo ulimpa wewe eneo hilo ajenge hapo?
Hapana,
Sasa wewe ulilipataje kiongozi?
hilo eneo nililipata kwenye wizara hapo wakati wanakamilisha hivyo hao mashamba huko ya mradi wa Kibada, kuna watu waliofidiwa mashamba yao, na mimi nilikuja nikanunua kwa wale ambao waliofidiwa, na nikanunua zile voucher na nikatoa risiti, nao wenyewe baada ya kupimwa na kuuza wakaondoka, na wako huko huko Kigamboni.
Ndio.
Sasa sijui mzee anasema kwake kwa namna gani.
Kwa hiyo hata ile eneo ambalo wewe sasa unataka kufanya ujenzi umeuziwa kutoka kwa mtu mwingine na sio huyu mzee.
Sio huyo mzee, ni kwa mtu ambaye alikuwa anaishi hapo
Anaitwa nani huyu?
na ambaye ndo kuna mzee mmoja mwenyekiti anamfahamu.
Ndio.
Na huyo mzee ndio alipewa hicho kiwanja, lakini wakati wanapima ramani, naye sasa akauza vocha kwangu, na mimi ndio nikatoa hati na Wizara ya Ardhi.
Na anaitwa nani mzee?
Kwa hiyo nimeomba permit niendeleze eneo langu.
Huyu mzee. Kwa
Sasa mzee kibanda chake, kibanda alikuwa ameweka barabarani hapo, sio kwenye kiwanja.
hiyo huyu mzee,
Ukiangalia ramani ya mipango mingi, hicho kibanda kilikuwa nje ya eneo langu, kwa kwenye foundation hiyo.
kwa hiyo huyu aliyokuuzia yeye yuko wapi na anaitwa nani?
Yupo mwenyekiti anamfahamu,
Anaitwa nani? Tunaweza tukampata?
mwenyekiti anamjua. Na ukiangalia kwenye, ukienda Wizara ya Ardhi, ukiangalia watu waliopewa hayo maeneo, waliopewa maeneo, rekodi zao zote ziko wizarani.
Na stop order ya kuja kuvunja nyinyi mlitoa wapi? Mbona hakuna stop order yoyote ya kuamuliwa kupisha au kuvunja au kufanya jambo lolote?
Huwezi kutoa stop order kwa sababu huyo sio mpangaji wala hajapanga, yeye amevamia kiwanja cha mtu.
Lakini mbona historia inaonyesha kwamba yeye ndio mwenye eneo hili?
Sasa chunguza historia vizuri utaelewa, na mwenyekiti yupo na serikali ya kijiji iko hapo, elewa.
Na hata huyo mwenyekiti wa serikali ya kijiji unasema amethibitisha kwamba ile eneo ni la huyu mzee.
Sasa anathibitishaje bila dokumenti?
Anajua kwa sababu pia na yeye ni mzawa hapa.
Sasa kama ni mzaa, yeye afuate sheria hizo basi, ili ijulikane kwamba yeye ana halali au hana halali.
Sasa kwa nini nyinyi hamjafuata sheria ya kuwepo na document za kumtaka aondoke huyu, hata notice?
Sisi tumefata procedure za kujenga sehemu yetu, kuendeleza eneo letu. Serikali inapiga kelele tuendeleze maeneo yetu ambayo tuliopewa, bila kuyaendeleza ni shida, tunaweza tukanyang'anywa.
Sawa, lakini eneo lenu lilikuwa na mtu hapa na huyu mtu ilitakiwa aondoke kwa mujibu wa sheria.
Mimi sijaona mtu hapo mheshimiwa.
Na nini na labda nini, mbona mnakuwa na uhakika sana kwamba mtakutana mahakamani? Wewe mahakamani mbona umekupa uhakika namna gani? Kivipi yani labda?
Hapana, haki siku zote zinapatikana mahakamani, sio kwenye habari.
Sawa, wewe unaitwa nani mzee mkuu?
Halo,
Jina lako unaitwa nani? Jina kamili?
atakwambia mwenyekiti hapo, mwenyekiti wangu anajua jina langu.
Naitwa Saidi Pazi Shomari, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyakwale, kata ya Kibada. Tupo hapa kwa ajili ya tatizo la uvunjwaji wa nyumba ya ndugu Mwenyegoa Mwinjuma Minchumu, mkazi wa asili Kibada. Nilipata taarifa jana kwamba kuna watu wamekuja wanavunja nyumba ya bwana Mwenyegoa, na kweli nilipofika hapa nikakuta watu wanavunja nyumba, washatoa bati juu na wanataka kutoa vyombo ndani. Waliponiona mimi wakataka kunishirikisha katika utoaji wa vyombo ndani, lakini mimi niligoma kwa sababu niwaambia sina dokumenti yote inaniamrisha kusimamia zoezi la uvunjaji nyumba hii siku ya leo ya tarehe 19. Kwa hiyo siwezi kutoa ushirikiano wowote kwenu kwa sababu mamlaka yoyote inayonisimamia mimi na kuniongoza haikunipa mwongozo wa jambo hili. Kilichonileta baada ya kupata taarifa hili jambo, kwa kuwa natokea ndani ya mtaa wangu na mimi ndio mkuu wa ulinzi na usalama, nimekuja kuona hilo jambo. Kweli baada ya kuona na kushuhudia hilo jambo, niliongea na mhusika pembeni. Baada ya kuongea na mhusika pembeni, nikachukua hatua. Nikampa taarifa mheshimiwa diwani wa kata yangu Amini Mzuri Sambo, nikampa taarifa mtendaji wangu wa kata Salome Pinyoni, nikampa taarifa mtendaji wangu wa mtaa Veila Lingo, pia nikamtaarifu na polisi kata wangu anaitwa Fande Madundo. Baada ya hapo tena nilitoa taarifa kwa afisa tarafa wetu wa Somangila, dada Augusta, kumpa taarifa kwamba kuna watu wanafanya 1 2 3. Naye akanishauri kwamba tumshauri mzee Jumatatu aende kuonana na mkuu wa wilaya ili jambo hili lichukue hatua stahiki. Lakini pamoja na hayo, jioni tena saa 1 nilimfuatana na mzee Mwenyegoa, mzee wangu, tukaenda kwa mkuu wa upelelezi wa kituo cha polisi Kibada kwenda kufungua kesi ya kuvunja nyumba ya asili. Hayo ndiyo ambayo nilikuwa nimeyaona jana ambayo hapa yametokea.
Kwa jina naitwa Minchumu Mwenyegoa, ni mtoto wa mzee hapa Mwenyegoa, mzaliwa wa hapa, na mzee wangu adhulumiwa hapa kama mnavyoona. Sasa tumezaliwa hapa, tumekuwa hapa na hatujapata habari yoyote kutoka kwa mzee kwamba kauza hapa ama vipi. Mpaka hivi leo tumekuja hapa. Mimi sikai hapa, nakaa huko, ila mzee katuambia hapa tuje, kama tuona familia yote ni hivyo. Serikali tusaidie tupate haki zetu, na hasa mzee apate haki yake, na kupata kwa mzee na kupata kwetu sisi.
Mimi naitwa Mwajuma Asmani Shomari, nakaa mtaa wilaya ya Kigamboni, Kibada Nyakwale. Mzaliwa wa hapa, nimeishi tangia miaka ya nyuma. Kulikuwa na wazazi wangu, bibi yangu nilikuwa naishi naye mpaka amefariki. Amefariki mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 24 ilikuwa. Sasa nimebaki mimi ambaye ndo jirani, mimi na babu yangu mzee Mwenyegoa ndo tulobaki hapa, ndo tulozulumiwa, tunatekwa, wanakuja watu na mapanga kama hivyo wanajenga. Sisi hatuna la kufanya na hatuna mtetezi. Na huyu alokuja jana, alokuja kujenga, mimi simfahamu jina lake na wala alivyonunua mimi sijakuwepo, ni mastukizia tu wanabomoa nyumba, na walivyobomoa mimi ni shahidi wa kwanza, nilikuwepo mwanzo mpaka mwisho wa hili tukio.